Viweze kujiendeleza katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Peter Lawrence anayo taarifa kamili.
Ni kikundi cha karate cha SAYDO Karate chenye maskani yake Chamwino mkoani hapa kinachojishughulisha na kupiga vita uhalifu. Licha ya jitihada za kikundi hicho kupiga vita uhalifu, lakini bado anakabiliwa na changamoto lukuki za kiuchumi pamoja na kukosa ushirikiano kutoka serikalini.
Serikali inawekeza nguvu kubwa katika mchezo wa mpira, lakini wanatusahau sana watu wa karate. Kwa nakuta tunafanya shughuli kubwa, tunajitoa kijamii kusaidia uhalifu sehemu husika, lakini siku ya siku nakuta vikundi vinaachwa kuachwa pasi na kusaidiwa msaada wote. Kwa hiyo wangu serikali kuweza kutusaidia vikundi vya karate, sio tu kuwekeza katika mipira, bali hata watu wa karate pia wanaweza kama wakatuwezesha kuweza kufikia mbali na kuitangaza nchi yetu.
Ni hali ngumu ya maisha, vijana hawana kazi, hawana ajira. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kuliona hili, itusaidie tupate wadhamini, na vijana hapa wana vipaji.
Wachezaji wa mchezo huo wanaona kuna umuhimu wa wadau mbalimbali kujitokeza kuwekeza kutokana na kikundi hicho kujulikana kisheria.
Ambacho tunaomba serikali tusaidie katika mchezo wetu huu, na pia napenda sana kuhamasisha wanawake wenzangu, kwani wengi wanajua mazoezi ya karate wanafanya wanaume tu. Kweli pia hata wanawake pia tunaweza.
Omba wadhamini wajitokeze popote walipo, sisi tunadhaminika kwa sababu ni vijana wema, tunajitambua.
Kikundi cha SAYDO Karate kimesajiliwa na BMT mwaka 2003 kikiwa na malengo ya kujilinda na maadui pamoja na kuweka mwili sawa kiafya, huku mpaka sasa kikiwa na idadi ya wanafunzi zaidi ya 55, huku wakiwa na kauli mbiu yao inayosema SAYDO na jamii. Peter Lawrence, Star TV.